Kwamba Lea hakupendwa. Amen. Sio mwanadamu aliyeona, sio watu walioona ya kwamba Lea hakupendwa, bali ni Bwana aliyeona ya kwamba Lea hajapendwa. Amen. Na akajua kwamba kinachosababisha asipendwe ni kwa sababu hana mtoto. Amen. Na akaazimia kufungua tumbo lake. Na hapa hawa watu ambao tunawaona mahali hapa ni watu ambao wako na ahadi za Mungu. Amen. Licha wameahidiwa mambo makubwa, kuna baraka za Mungu juu ya maisha yao, lakini tunaona pia roho ya utasa inamfuatilia Yakobo. Amen. Na hapa Bwana alipotazama anaona ya kwamba Lea hajapendwa, akaazimia kufanya kitu cha kusababisha aweze kupata kibali ama aweze kupendwa tena. Amen.
Amen.
Sijui wewe unapitia nini, sijui ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwa Bwana, lakini kama utabaki umemtazamia Mungu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya mchana wa leo. Kuna kitu Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Usibaki na machungu ambayo umekuwa nayo. Usiseme ya kwamba hii ni matatizo yangu. Usiseme ya kwamba miaka 20, miaka 20, miaka 30 nimekuwa nikipitia dhiki, sasa nimezoea kukaa katika hali hii. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Bwana akasikia, akaona ya kwamba Lea hajapendwa na akaazimia kumubariki, akafungua tumbo lake. Amen. Sijui kama ninaongea na mtu mchana wa leo. Bwana ako tayari kumfungua mtu mchana wa leo. Bwana ako tayari kukuondoa kwenye hizo dhiki. Bwana ako tayari kukuondoa kwenye hayo mateso. Bwana ako tayari kukuondoa kwa kilio cha miaka mingi. Amen.
Amen.
Bwana ako tayari kufanya jambo la utofauti. Na tumeona maandiko ikasema ya kwamba Mungu akamwambia Abrahamu ya kwamba sasa sikiliza, kwa sababu haukunizuilia, kwa sababu haukunizuilia mwanao wa pekee, sasa sikiliza, katika kuzidisha hakika nitakuzidisha, katika kubariki hakika nitakubariki, nitafanya uzao wako ukue kama nyota za angani, nitafanya uzao wako ukue kama mchanga wa pwani.
Amen.
Amen. Kwa sababu tu haukunizuilia. Amen.
Amen.
Kwa sababu tu haujanizuilia vitu zako, haujanizuilia mwanao, umeazimia kumtoa mwanao pekee kwa ajili yangu, na mimi sasa sikia, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kubariki nitakubariki, katika kukuongeza nitakuongeza, nami nitafanya uzao wako ukue kama nyota za angani, nitafanya uzao wako ukue kama mchanga wa pwani. Amen.
Amen.
Oh my God. Unaweza hesabu mchanga hata wa kamto tu kadogo. Chatu, unaweza enda kwa wacha bahari, kamto tu, kamto, wacha river, kamto. Amen.
Amen.
Unaweza enda kwa mto, kamto tu kadogo, uhesabu mchanga wenye uko ndani yako kamto.
Hapana.
Sasa hapa Bwana anaongea kitu ambacho kimeenda zaidi ya mto, kimeenda zaidi, anaongelea sasa ocean. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anampeleka.